Hilo tumepewa maagizo hayo ya kupanga shughuli hizi kwa maeneo maalum. Sasa niombe sana, sisi leo tutawaacha, tutakuja Jumanne tukijaliwa, lakini niombe sana mstahamiliane
Inshallah.
na kuvumiliana, haipendezi.
Hamna shida. Sahihi kabisa.
Yaani mimi nimekuja muda mfupi, lakini nimeona maisha mnayoishi si maisha sahihi, sio maisha majirani kuishi. Hampendani hapa, hapana upendo hapa, pana wivu, pana chuki, pana ugomvi. Yaani nimesoma vitu vingi, yaani huu muda nilokuja nimesoma vitu vingi, ukiniambia nisome nilivyowaona mnaweza mkaniona mbaya. Sasa hiyo sio kazi. Kazi yetu sisi ni kuwasihi na kuwanasihi, jaribuni kustahamiliana.
Inshallah.
Tutakuja sisi tutatoa maamuzi ambayo tutaomba sana pande zote wayafate, na uzuri tunao viongozi wetu hawa masheha, kazi zao ni kusimamia maamuzi tunayoyatoa, kwa sababu wao ndio watu wa karibu.
Wanaendelea kuwasha moto na kuchoma, itakuwa vile vile hawajafuata sheria ya serikali, kwa sababu sawa sawa na mvuta bangi. Mvuta bangi anaachiwa, haui mtu. Je, hawa wanaua watu? Mvuta bangi anaachiwa, hawa wanaochoma mipira wanaua watu. Kukikuta kiwanda sio tatizo, lakini zifanyike njia ambazo serikali itaweza kusababisha hii athari ya watoto kuharibika na watoto kuumia.
Wewe unatoa maoni gani?
Mimi natoa maoni yangu, kiwanda hichi kifungwe au kihamishwe sehemu nyingine, kipelekwe, hatujakataa, kama kule Kibele, wapi na kote vinafanyika. Ikiwa serikali inachoma mchele mbovu nje ya mji, itakuwa hawa wanachoma vyuma chakavu ndani ya mji na maeneo ya watu. Serikali inachoma vitu vibaya, vitu vibovu, ikiwemo mchele, ikiwemo dawa zilizo expire, zinachomwa nje ya mji wa Zanzibar. Itakuwa hawa wanachoma vyuma chakavu?
Kama unavyoona sisi humu ndo pengine leo kuna kazi hivi, sisi ndo tunapojipatia humu 200 300, hatuna ajira, hatuna chochote. Kweli leo hii uhamishe hichi kiwanda ukipelekea wapi na sisi tutapata nini chochote? Tunataka kula, tunataka kuvishwa. Na hamna athari ambayo tulioiona hata siku moja kwamba mimi nimekuja hapa, Boss Mamadi leo naumwa na hichi, na mimi hichi kiwanda nimekikuta. Babangu ananiambia hichi kiwanda kakikuta, na ambapo babangu uko zamani tangu hapa kuna chake. Kweli nakuja, mbona babangu aje kuja kumlalamikia huyu kwamba leo mmefanywa hivi, leo mmefanywa hivi, kweli nakuja hivi. Wengine natakiwa tufanyane binadamu, sio mwenzako ampata 200 300 waanze kumfanyia hivi hivi, watoto wanaungua. Lini aliungua mtoto au lini kulochumwa humu? Kusema la ukweli, kama hivyo alivyosema yeye, kuchunguzwe kweli humo, kuangalia sehemu gani inayochomwa inafanywa hivi, chunguzeni.
Mimi mmoja ndo nilikuwa mdau wa kupinga masuala katika kazi ya scraper Zanzibar hii. Tuko watu watatu ambao ndo wakubwa, mbali ya yule aliyokamatwa na mawaya. Na sisi tunakaa vikao na serikali kuambiwa masuala haya, na tuna vibali vyote vya Zanzibar, usajili, NEMC, wale za SEA na kila kitu tuna vibali sehemu siku nzima. Na tunapokaa vikao tunakuwa tunashajihishwa kitu gani kinafaa, kitu gani hakifai. Sasa leo anapokuja akawa anasema hapa mbele yako, kwa sababu yeye anahisi anakuona kama wewe, lakini mimi ninafahamu, mimi sikuangalii wewe, mimi najua wewe ni serikali. Yeye anachukua maskhara maskhara tu kukuta hapa, labda anakuona mama. Hakuna, sio mama. Hii serikali akisema eka ndani ndani, fanya hivi hivi, wewe unaropoka tu unakuwa huyu mtu mwingine tofauti na unavyomfikiria. Sasa maneno yako unaposema mimi nachukua waya na choma, una ushahidi wa hilo?
Wewe semea jambo lako.
Kama una ushahidi wakati mbele ya mkuu wa wilaya yupo, toa ushahidi hapa. Mimi nipo. Na kile ambayo leo unasema ndio nasema wapi panachomwa, twendeni tukaangalie. Moshi uko wapi? Ndio watu hapa masaa matatu hapa tunazungumza na mashine ndio unasikia inafanya kazi hapa.